Safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Leo ndio siku ambayo wanasema kwamba riziki mwachie mwenyewe, lazima niwakomoe. So wenyewe wameamua kunikomoa mimi, lazima niwakomoe. Leo natoka kila mtu na hela zake.
Vipi? Mbona unaaka hivyo na haya unaenda wapi?
Naenda kazini dada, kuna sehemu wamenipigia simu kwa natakiwa nikafanye kazi sasa hivi asubuhi.
Kazi gani?
Kuna sehemu wamenipigia, kuna bosi wangu wa zamani amenipigia kule, natakiwa kuna tipa hizo mbili tunatakiwa tukajaze mchanga. Hivi kufika saa 10 ninakuwa nimemaliza kuona kuja hivi saa 10 nitakuwa tayari nipo vizuri.
Unaenda kubeba mchanga tipa mbili. Haya, na hiyo simu umepigiwa saa ngapi wewe wakati wewe kangu huna simu? Na nakumbuka simu uliuza huko nyuma, simu yenyewe Tecno. Haya, umepigiwa simu kwenye simu gani?
Dada, sasa hizi teknolojia sio lazima niwe na simu mimi. Kiukweli kabisa mimi simu sina. Ila nimepigiwa simu kwa rafiki yangu. Rafiki yangu ndo amenipa mimi habari asubuhi na mapema kwamba inatakiwa tuwahi, maana yake tunaenda wote wawili. Tunaenda kujaza tipa hizo mbili. Kwa hiyo ndo maana nakwambia baadaye mimi nanyesha na kuwa full. Wewe unajali nini?
Haya, umepigiwa simu kwa rafiki yako ndio saizi asubuhi ndio unaamka. Haya, umepigiwa, umetoka hapa saa ngapi umeenda kwa rafiki yako na wamekupigia simu?
Ndio natokea dada, mimi ndo maana nakwambia kwamba baadaye mimi unanichelewesha dada. Mbona unapenda kuweka mambo yawe magumu?
Kwanza unaenda kufanya kazi gani?
Naenda kubeba mchanga. Mbona nimekwambia kwamba naenda kubeba mchanga?
Unaenda kubeba nini? Mchanga. Wewe una nguvu za kubeba mchanga wewe? Wewe kazi yako ni kunywa pombe na kulegea legea. Hayo nguvu za kubeba mchanga unatoa?
Sikiliza dada. Mimi saizi pombe nimepunguza. Saizi nina nguvu. Saizi ni kumbe nilikuwa najitesa bure na kunywa mapombe, kumbe saizi nimepunguza pombe. Saizi nina nguvu, ninaweza nikabeba chochote kitu ambacho naweza.
Na aliyekuita wewe ubebe mchanga na hisi naye ana akili timamu.
Mimi nachelewa ndio maana nakwambia baadaye nanyesha dada. Usijali. Baadaye uhakika. Sawa.
Ana tabia za ajabu, familia kudharaulisha, kunikosea adabu, mawimbi inapopita.
Jamani, hivi unabali kwamba wewe umeshindwa kabisa kuzizuia hisia zako? Yaani unazionyesha hisia zako mpaka mtu mwingine wa pembeni anaweza kagundua kwamba nini kinaendelea. Kumbuka kwamba mimi ni mke wa mtu. Sio mke wa mtu tu, ni mke wa kakako. Hebu jaribu basi kuficha hisia zako. Jaribu kucontrol basi hizo hisia. Hisia gani ambazo zinakufanya mpaka uharibu?
Sara, unavyoniambia mimi nifiche hisia zangu, ni kama vile unataka kunilazimisha mimi sasa nifiche ngozi yangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mara zote mtu anapokuwa anamaanisha katika hisia zake anamaanisha. Alafu kingine, wewe kuwa shemeji sio kikwazo, bali kikwazo ni moyo wako wewe unautumiaje kwangu. Moyo wako wewe unaukabidhisha, yaani unaukabidhisha vipi moyo wako kwangu?
Upo serious wewe? Yaani kabisa ushindwe kujizuia kabisa. Unajua mimi ni mke wa kakako. Tunaishi wote humu ndani. Ipo siku utajiachia mpaka kakako atajua kwamba ni nini kinachoendelea mimi na wewe. Na wakati huo bado hata sijakukubalia.
Ah, yote kwa yote mimi nimekuelewa. Lakini kuna kitu kimoja mimi na wewe hatujaelewana. Kwa sababu kila siku tunazungumzia mchungwa, lakini mada unayoleta wewe ya embe. Kuna muda watu wazima tusitesiane nyoka. Yaani nyoka huyo ukaanza kuruka inakuwa haina maana. Si ndio? Aya, fanya hivi. Nini kinachohitajika? Uko tayari na umepokea hisia zangu ama umekataa mimi niende zangu?
Poa. Nani?
Hidaya Mwanaimaya.
Ah, Shemela. Ah, karibu Shemela. Vipi kwema?
Kwema.
Karibu sana Shemela.
Samahani shemu, nimekuja kumuulizia mwanaimaya mwenzangu Ami. Nimemkuta?
Shemeji, mbona leo Ami sijaona naye kabisa?
Nilijua yuko hapa. Kama hayupo hapa, basi sawa, mi naenda.
Ah, huko hayupo kabisa.
Sawa.
Lakini shemeji, samani bana, unajua nikiwa kama gentle nini, unajua nini? Mimi sawa Ami nimemolewa nini, afu wewe Shemela wangu. Unajua kuna kitu natakiwa nijue kutokana na maisha ya Ami. Hebu naomba niambie, mimi najua wewe Ami unajua kila kitu kuhusiana na Ami nini Shemela au vipi?
Ami hana wazazi, hana baba, hana mama. Anaishi na mjomba wake. Mjomba wake anamsumbua kwa sababu baba yao walimuua kwa ajili ya kurithi hiyo mizimu ya kina Ami. Lakini Ami yeye ni mtoto wa kike pekee wa kurithi ile mizimu pale. Hasa mjomba wake anamsumbua ili alisi ile mizimu. Sasa Ami kule kwenye himaya yetu anasumbuliwa sana, ndio maana alionana na wewe.
Unaweza ukanyanyuka hapo ukaondoka. Unajeulia. Yaani kabisa uondoke uniache hapo unajeulia. Najua jeuri hauna. Ila nakuomba. Hisia zako nimekuelewa, ombi lako nakukubalia, ila naomba tuheshimiane. Uwe na mipaka. Yaani unavyokuwa kwa watu una mipaka. Maana unashindwa kabisa kujizuia. Na nimekukubalia tu kwa sababu maana kaka yako alikuwa anifikisha, hata kunifikisha. Kwa hata najua nikiwa na wewe mambo itakuwa hivi.
Yaani ni kama vile sijakusikia alafu nimekusikia. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa hamu sana. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa kwamba mapenzi yangu na hisia zangu kwako ni kuu. Nilikuwa sina uwezo wa kuvumilia hicho ulichoniambia sasa hivi hapa. Na kama kukubali kwako kumekuwa ni andiko, basi kwenye Biblia ndio limekuwa andiko kuu kuliko yote.
Haya, nikuulize ndugu yangu wewe bwana mdogo, umependa nini kwa mshangazi?
Nitakutajia vitu vichache, lakini wewe ulikuwa unataka vingapi nikwambie?
Ikiwezekana vyote nijue kabisa kwamba nimependewa. Nimependewa, sielewi.
Okay, mimi nitakwambia walau vitatu kwa ajili yako. Kitu cha
Ngoja kwanza nipokee simu yangu, sawa?
Oa vipi?
wewe mshenzi una bahati wewe.
Naona nyuso zenu zina furaha sana, nimepishana na shemu hapo nje. Anacheka mpaka salamu inaonyesha kabisa kuwa huyu mtu ana furaha. Na ingia humu ndani na wewe una furaha. Ah! So poa, shida nini?
Shida ni moja tu. Nimepanda mbegu yangu katika mchanga wenye kokoto. Kwa hiyo nasubiria kwa hiki kiasi nilichomwagilia maji huenda ikachipua. Kwa hiyo utapata taarifa wala usijali.
So poa. Yaani imenifanya mimi mwenyewe nitoka huko sina mood, afu nimefika hapa nimekuwa na mood. Yaani unakuta watu wana furaha, unaanza mpaka mwenyewe kujishtukia, mbona mimi ndo sina furaha. Ngoja mimi nicheke.
Chizi kweli.
Eh, vipi sana tunaenda wapi sasa?
Swali linasikitisha, lakini kwa sababu nimefollow nini Shemela, sema mimi barida, mimi Ami namuelewa sana yani. Mimi na Ami namkubali sana. Ila sasa kitu kingine kinanitatiza kwa mazingira jinsi anavyoishi na nyinyi jinsi familia zenu. Sijajua kama Ami kweli ataishi na mimi au namna gani amekuja kutaka kuchukua nafsi yangu. Tunajua zile.
Sisi kwenye himaya yetu, kwenye ile familia, tunapenda sana wanadamu. Pia hatuwezi kukuzuru. Na tena huwa tukipenda, tunapenda kweli. Kwa hiyo muamini kuwa kwamba anakupenda kabisa. Na pia Ami alipokuja kwenye maisha yako, yani ni ulinzi tosha.
Hutapata tabu yoyote ile kwenye maisha yako.
Shemela fresh basi barida yani ndio hicho, lakini kama nimezingua basi tusameheane, si unajua nimefollow eh. Alafu shamani kidogo shemeji.
Sawa.
Kwa nini sasa mpaka unakuja kumcheki wakati wewe ndo ndugu yake, unajua kila sehemu anapoenda unajua yani hizo eh? Why?
Isiwe kesi, kama hayupo hapa najua pa kumuona.
Au sio?
Ndio.
Basi barida ipingu shemela.
Sawa.
Sema kinyonge kwa sababu mama hayupo nini umeondoa kinyonge.
Amna, una amna.
Karibu sana. Ama nini? Barida. Yeah, you know. Mtoto barida tu, hiyo mtoto nishamuelewa ni barida. Yani kwanza tutatembea michongo kama kawa.
Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Wewe Vasta, hela yangu imeenda wapi? Mimi nimeweka hela zangu kwenye pochi. Sasa hizi mimi nakuta 10,000 hapa. Na nilikuwa nimeweka 20,000. 10,000 nyingine imeenda wapi? Nyinyi mna utani sana na mimi. Naombeni hela yangu. Yaani naomba hela yangu.
Mbona mimi sijachukua hela yako dada, na nimeingia mwa lakini pochi yako sijashika.
Hivi Vasta, mnanitania nyinyi? Nimesema naombeni hela. Nimeweka shilingi 20,000 kwenye hiyo pochi. Sasa hizi nakuta na 10,000 kwa sababu gani? Mnaniibia hela ili iweje? Nawauliza nyinyi.
Alafu dada, nimekumbuka kitu. Diki alitoka asubuhi ana haraka. Sasa nikamuuliza unaenda kufanya nini huko nje? Akaniambia eti amepata kazi anaenda kubeba tipa hizi mbili za mchanga.
Tipa mbili za mchanga? Diki huyu?
Mdogo wako huyu.
Hey. Diki ana uwezo wapi wa kubeba mchanga tipa mbili? Kwa afya gani? Na hiyo kazi ameanza lini?
Kaanza leo. Kapigwa simu na rafiki yake bosi.
Sasa nimepata majibu. Hela yangu amechukua Diki.
Tulia. Nini mtoto wa kiume unaparika?
Wataka nitoka kwangu?
Nimekwambia tulia. Sawa? Sikiliza nikwambie. Kila binadamu ana pande hizi mbili kama shilingi, upande wa kichwa na upande wa mwenge. Nafikiri unanifahamu vizuri kwamba mimi ni rafiki wa Mtawa na nafanya naye kazi na biashara zake zote nazifahamu. Kilichofanya nikulete hapa, nahitaji kujua ukweli wote kuhusu biashara yenu.
Kwani kuna kitu chochote ambacho mimi nimekosea katika kazi au kuna jambo lolote ambalo nimeenda tofauti? Mnaweza mkaniambia?
Hapana, haujafanya kosa. Ila nimekuleta hapa kwa namna ulivyo, unaonekana ni kijana mstaarabu. Sasa na mimi nimekuleta wewe ili unirahisishie kazi yangu. Sitaki kutumia muda mrefu, mzunguko mkubwa sana, ikiwa wewe unafahamu kila kitu. Sasa nimekuleta hapa ili uniambie ukweli wote kuhusu biashara yenu. Biashara mnayofanya, mzunguko wake ukoje? Yaani cheni nzima kwa ujumla nataka nijue. Mnatoa wapi mzigo, mnaufikisha wapi na mnausambaza wapi? Nahitaji kujua kila kitu. Sawa?
Hauwezi jua chochote kutoka kwangu, kwa sababu mwenyewe nina viongozi wangu na mabosi wangu. Sidhani kama unaweza kujua chochote kuhusu hilo.
Hata hivyo dada alikuwa ananizugazuga, mimi nilijua tu ananizuga maana alikuwa na haya, yani ametoka huko anapurukushani. Eti anasema rafiki yake kampigia simu na simu hana, anaenda kubeba tipa hizi mbili za mchanga, mdogo wako ni yeye itakuwa amebeba hivi.
Yaani alikuwa anakuzuga tu ili aondoke kwa sababu ameshachukua hiyo hela yangu. Hafu Diki, kwa nini ana huruma na mimi? Hiyo hela nilikuwa nimepangilia vitu vingi sana Vasta. Hiyo hela nitaka nipeleke marejesho kule. Si unajua nadaiwa vikoba kule. Kwa Nitaka nipeleke hela marejesho. Kwa nini ananichukulia hivi? Sasa 10,000 mimi naenda kupeleka marejesho gani? Sio hata kuja nibebe vyombo humu ndani. Ah. Ila achague mambo mawili tu humu ndani leo. Moja, aondoke au abaki humu ndani. Akinirudishia pesa yangu atabaki, ila asiponirudishia aondoke.
Hata hivyo dada, tusimalize maneno maana nina hamu naye. Hey, yani akirudi anabeba 10,000. Mimi nasema.
Mwenyewe namsubiria hapa, siondoki. Namsubiria. Yaani atanikoma leo. Yaani nitamchamba, yaani sijui nije nilikute.
Haya sawa. Dada, nilikuwa na shida na buku nikanunua hata bando limeisha.
Bwana wewe nao usinichanganye. Hiyo buku ndio utanirejesha marejesho ya vikoba au? Au ndio utakula minywele yako ulioweka kichwani huko? Usinichoshe na wewe.
Najua kama una viongozi. Ila kama nilivyokuambia mwanzoni, nimekuchukua wewe ili kurahisisha kazi. Yaani hapa inabidi tusaidiane. Unisaidie kunipa taarifa sahihi ili kufupisha kazi ambayo niko nayo. Sihitaji kutumia viongozi wako kwa sababu nitatumia njia ndefu ikiwa wewe upo hapa. Sasa kinachohitajika hapa ni kitu kidogo tu. Kuwa mstaarabu, kuwa muwazi, uniambie ili tumalize mapema. Ila kama utahitaji nitumie nguvu, nitatumia nguvu. Nimekuleta kistaarabu, nataka tuende kistaarabu. Sitaki kutumia nguvu kabisa. Ila ukiniforce nitumie nguvu, nguvu itatumika.
Ni ustaarabu gani unaoongelea hapa? Ustaarabu mnaleta bila hiari yangu, mmenifunga, afu waniambia unaongea mimi kistaarabu. Ustaarabu gani? Na sidhani kama unaweza ukajua chochote kutoka kwangu. Mimi hiyo ni kazi yangu.
Unafahamu kama ile kazi iko kinyume cha sheria? Unajua kazi inatambulika na nani? Unalipa kodi? Naongea na wewe, unalipa kodi kazi yako unayofanya? Mnavyowauzia wateja wenu mnawapa risiti za AFD? TRA inapata chochote kuhusu biashara yenu? Sikiliza. Kama nilivyokuambia, sihitaji kabisa kutumia nguvu kabisa. Ila ukiniforce nitumie nguvu, nguvu itatumika.
Hautojua lolote kutoka kwangu. Hata hivyo mimi ile ni kazi yangu. Na mimi ile ya kazi nimeapa kufa na kupona. Na ndo kazi yangu ambayo inanilea mimi. Hautojua chochote kuhusu kazi yangu.
Kwa hiyo uko tayari kufa?
Niko tayari kufa kama unataka kuniua. Ila siwezi nikasema chochote kuhusu kazi yangu mimi.
Vizuri sana. Sasa umeiva. Kama uko tayari kufa, basi wacha tuone. Si uko tayari kufa? Nakuuliza, uko tayari kufa?
Niko tayari kufa.
Sawa.
Na mimi nitatoka. Wadhani umeniweza hapa? Mimi hapa natoka.
Unapajua ni wapi hapa?
Mimi natoka muda wowote hapa.
Kwa nachukulia kama umekuja kwa washikaji zako, yani maskani nini? Unajimwamba fai kwenye utawala wangu au sio? Wacha tuone.
Unaweza kujiona umesingiziwa, ama hizi zimekuwa nyingi ni kwangu tu. Hata tabasamu langu limebeba mengi, na furaha ya moyo wangu huwezi kuijua. Na vizawadi utaleta simu, mimi nataka pipi, utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, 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 Sodoma.